Pamoja na viongozi wetu MCAs, tuwapigie makofi. Asanteni sana kwa kutokea kwa wingi. Your Excellency, Nairobi County Assembly has amazing leadership. Hawa wabunge wetu wanafanya kazi pamoja, wanafanya kazi pamoja bila kuangalia chama au kabila, because they realize wale ambao tunaongoza wa Nairobi pia ni wa vyama vyote na kabila zote. Tuwapigie makofi, mkae hivyo pamoja. And we will keep working on that unity. Unity is not found in a day. We will keep working on it because your unity is what will make Nairobi shine. Mkae hivyo pamoja. Your Excellency, as the PS said, Shauri Moyo is a place of great history. In the 50s, you would find Tom Mboya, who was the first MP for Kamkunji here in Shauri Moyo. You'd find Julius Nyerere over here, and you'd find Milton Obote in this neighborhood. The biggest pre-independence meetings were done between Shauri Moyo and Majengo in the clamor of independence. Of course, there is what the Mau Mau did, but also Nairobi had its own Mau Mau who used to meet here and were rounded up into concentration camps from Ziwani down in Kamkunji up until the side of Kariokor to what we now know today as Uhuru Gardens. Many of them lost their lives. This is a historic place, and I'm sure wherever they are, Thomas Joseph Mboya is proud of you today for doing this for the people of Shauri Moyo and the people of Kamkunji constituency. Your Excellency, we want to thank you because this is not the first time, this is not the second time that you have been in Nairobi with this program of affordable housing. Housing gives people dignity. Housing makes them feel hata hao kweli ni binadamu sawasawa. Asante kwa kukumbuka mahasla wa Nairobi ambao pia wanahitaji makao. Isiwe ati tumezoea lazima ukiishi mahali Nairobi kama huna pesa uishi mahali ambapo hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Hata mwananchi wa kawaida wa Nairobi anahitaji nyumba ambayo inampatia heshima na hadhi ambayo ako nayo. Thank you so much for this program, Your Excellency. Your Excellency, as a county government, we have supported this program. We have given all the approvals, and the Waziri will confirm. We have even given waivers to make sure that it is truly affordable housing, and we have given technical assistance as they move along in this program. And I want to recognize SG Mwangi, who is my minister in charge of lands, ndio huyu SG, na unamjua yeye ndo ametusaidia sana kwa hii kazi pamoja na timu yake ambao wako kwa Nairobi County Government. Nimeona nilikuwa nimesahau baba yao ako hapa, Waititu. Your Excellency, baba yao pia tunafanya kazi naye kwa ukaribu sana kwa sababu wako katika ile Nairobi Rivers Commission ambapo tutasafisha mito ya Nairobi plus also Nairobi Dam, na sio Nairobi River peke yake, kuna Mathare River pia, tuko na Ngong River. All of those are economic frontiers for our people. Dunia mzima watu huenda pale kuna mto. Kenya tunatoroka kwa sababu inanuka. That must change, and that will change under your administration, Your Excellency. Your Excellency, very briefly, as my good friend Mheshimiwa Yusuf, who has been an MP here for I think now 4 terms, as he has said, Your Excellency, we have challenges in this area and we have spoken to you about them. I'm grateful ulituconnect na waziri wa Kawi, Bwana Chirchir. In many areas in Nairobi, Kenya Power wamekata stima. Wamekatia wananchi wetu stima, wametoa transformers because of illegal connection. We have sat down with Engineer Muli and the team at Kenya Power. Tukamwambia, if you can't beat them, join them. Wale ambao wana connect hiyo stima, tuwaite pamoja, tuwa register so that we give them the power to distribute. Because ukikata hiyo stima na ukitoa, while you are doing a last mile connection, unaongezea watu stima, hata yule mwananchi ambaye anataka kulipia stima hapati nafasi ya kulipia hiyo stima. But if we bring these people together, tuambie hii ndio njia mtafanya, you will be our distributors, and we give them good materials. Hata zile moto unasikia Nairobi kila wiki mbili zitapungua, because now they will not use substandard materials, they will not use bad cabling, and they will distribute this electricity to the people. It cannot be that in 2022, in the capital city of Kenya, kuna watu wanatumia mshumaa, kuna watu wanatumia mafuta taa kuona, and we are saying That we want to create a city of order and dignity. Your Excellency, we ask that you help us hasten that process. Ukienda Blue Estate, nafikiri imekuwa zaidi ya mwaka mmoja bila stima. Saizi Biafra na Kinyago pia kuna shida hiyo. Tunaomba tuweze kutatua hiyo kwa niaba ya hawa wananchi wetu. Jambo la pili, Your Excellency, ambayo najua pia tumezungumza, ni mambo ya title deeds. As a county government, we have processed around 7,000. In fact, kulikuwa na 2,000 imefanywa mbeleni, we have processed 7,000, lakini shida ambayo tumekuwa nayo kidogo, Bwana Waziri, ya hiyo ya ardhi sasa, utusaidie utufungulie hizo titles so that, Your Excellency, you can come and launch those titles. Those titles will help these people. Hata hapa Kinyago kuna settlement, itawasaidia kuweza kupata mkopo, kuweza kufanya biashara. Kiambu Dandora tumemaliza titles, zimebaki hapo. Tafadhali just give us that, tufungulie hiyo. Na najua ulimuamrisha Bwana Nixon Korir na waziri tuharakishe ili tutoe hizo, wananchi wengi zaidi waingie katika hiyo system, pia watulipe rates because hawezi kutulipa saizi wakati ambapo hawana hizo hati miliki. Ya tatu na ya mwisho, Excellency, hapa tuko na kitongoji ama maeneo inaitwa Kiambiu. Your Excellency, Kiambiu slum ambapo Mheshimiwa Nixon ana represent. For a long time, any development that we want to do inasimamishwa na jeshi. Tunajua airbase iko na ilikuwa na kazi yake. In fact, Your Excellency, airbase was originally meant for evacuation of the president in times of an emergency. But saizi, Your Excellency, na hiyo traffic ya Eastleigh, ukijaribu kutumia hiyo route itakuwa ni mbaya. Can we rethink this airbase issue? Development has been limited. Hakuna shule hata moja hapo ya serikali. Hospitali tutaka kujenga, tunaambiwa tusiweke. Barabara tunataka kutengeneza ambayo itasaidia hata hii traffic ya kwenda Outer Ring ikuwe hapo, tunasimamishwa. In fact, around Eastleigh, which is a huge economic area, in fact uchumi ya Eastleigh inashinda hata ya Rwanda, lakini nyumba haiwezi enda above a certain height. Please, it is the 21st century, 2022. Tafadhali turuhusu tujenge juu, tuende juu zaidi, tukuje as a county government, we will put in what it takes, but the amazing Kenyans, private developers who have ideas that can actually bring up the economy of not just Eastleigh but also Kiambiu and the entire Kamukunji constituency, which is one of the richest places in Nairobi. Naomba, Your Excellency, you can help us rethink that arrangement that we have there. And I know you as the commander-in-chief, the commander-in-chief of the defense forces. Wewe ukisema tu ni amri na ni salute, na utaona development ikija area hii, Your Excellency, utaona. Nikimalizia, I want to report to Your Excellency, ulituamrisha na ukatupatia direction ya mambo ya kupanda miti. Hawa vijana wetu wengi hawana kazi. Tumefurahi ya kwamba katika hii project peke yake karibu vijana 4,000 watapata nafasi, na iwe ni vijana wa hapa kwanza ndo wapate nafasi ya kufanya kazi. Lakini leo tumekuwa na mkutano ambapo najua asubuhi sikuweza kufika, Deputy Governor alikuwa nawe hapo kwa hiyo mambo ya digital data, because we were sitting together. Tumeita police, tumekaa na Administration Police Training College Commandant, tumekaa na GSU Commandant, tumekuwa na KFS ambao wanatusaidia pia na mambo ya seedlings, and we are doing a multi-agency team that will plant 10 million trees in Nairobi County. Na hiyo ni vijana wetu watafanya hiyo kazi, watafaidika. Mavijana, si mko tayari? Na kina mama mko tayari? Ama hamwezi hiyo kazi? Si mnaweza? Because we must green Nairobi. Your Excellency, ukiangalia Nairobi, tofauti ya hapa na Karen ni miti tu. Ni miti tu. Tukipanda miti, unaweza kuja urelax hapo Kayole na ufikirie uko Muthaiga. We can be able to do it. And we shall do it together with our young people of Nairobi. Your Excellency, asante sana. Tunaomba usichoke kuja Nairobi kututembelea. Your Excellency, tulikuona Kisumu. Ulikuwa na viongozi wote. Walikuja pamoja. Hata Orengo alikuwa hapo. Hata Gladys Wanga, hata watu wa TBIM wote walikuwa. Sisi Nairobi siasa tumeachana nayo. Kubali nilete hao MCAs wote wa Nairobi, wabunge wote wa Nairobi, wa UDA, wa ODM, wa Wiper, senator wetu, women rep, we come and just talk development. Because the people they represent are the people you're leading.
Nairobi hakuna njaa ya Mluhya tofauti na ya Mjaluo. Hakuna. Hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkikuyu. Our problems are the same. What we want is to unite all of us behind you. Na tukifanya hivyo, hata wale wanataka maandamano watakosa watu wa kufanya maandamano, kwa sababu watu watakuwa busy. Watakuwa busy wakifanya kazi, Your Excellency. Ama ni aje watu wangu wa Nairobi? Si ni hivyo? Si ni kazi tunataka? Si ni mboka tunataka? Ukiona mkutano unaitwa Tuesday, a Tuesday afternoon mkutano ya siasa inaitwa na inajaa, ni shida na ni njaa. Hawa vijana wako nayo. Tunaomba utulete tu sote pamoja. Your Excellency, nitamalizia hapo. Wacha nimkaribishe sasa waziri wetu Zack ili aje atuambie mipango ya serikali kuu. Karibu sana waziri.